Ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake mkoani Njombe, Rais John Magufuli amezungumza na wakazi wa mkoa huo katika uwanja wa Sabasaba mjini Njombe. Kiu kubwa ya wakazi hawa ni kukamilika kwa ujenzi wa stendi ya mabasi ya mikoani ambayo ilianza kujengwa mwaka 2013 na kutarajiwa kukamilika Juni mwaka 2018.
Hamu yetu kubwa ni kuitumia stendi hii ambayo inajengwa saa hizi, lakini inachukua muda mrefu.
Malalamiko hayo yanamlazimu Rais Dr. John Magufuli kuwataka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Njombe Illuminata Mwenda pamoja na msimamizi wa mradi huo kutoka wizarani kutolea ufafanuzi juu ya ucheleweshwaji wa mradi huo.
Awamu ya pili mkandarasi akawa amechelewesha kazi. Mwaka 2017 18 mwishoni tukaamua kumtoa mkandarasi yule.
Kwa misingi ya kwamba muda ulikuwa unatumika mwingi sana kutekeleza ule mradi. Wameingia na mkandarasi wa pili mwezi wa 5.
Kwa upande wake, naibu waziri wa TAMISEMI Josephat Kandege amesema licha ya changamoto ya ucheleweshwaji, amemhakikishia Rais Magufuli kuwa ujenzi huo utakamilika baada ya siku 20.
Highland International ambao ndio waliojenga stendi ya Mpanda, na wamenihakikishia kwamba kufika tarehe 30 mwezi huu stendi hiyo itakuwa imekamilika.
Kufuatia kauli hiyo, Rais Dr. John Magufuli anatoa siku 30 kwa mkandarasi kuhakikisha anakamilisha ujenzi huo.
Na ole wenu siku 20. Mimi nakuongeza hata siku 10 zingine, siku 30. Kwa hiyo iwe tarehe 10 mwezi wa 5 wakabidhi.
Rais Magufuli pia amegusia suala la mauaji ya watoto mkoani Njombe, ambapo amewataka viongozi wa serikali kuwa na utamaduni wa kuwajibika kwa wakati.
Hata hili swala la mauaji lililokuwa linatokea Njombe halikutakiwa lichukue muda mrefu hivyo. Ndio maana RPC wa hapa nimemtoa. Wala msitafute sababu nyingine, nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa pamoja na barabara Njombe Makete yenye urefu wa kilomita 107 inayojengwa kwa kiwango cha lami. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.